Bwana, tukutokea kabisa kwenye Tessy, uzinduzi wa Tessy Touch, sehemu ambayo Tessy anafanyia makeup artist na vitu kama hivyo studio. Kwa wewe mwanadada unaweza ukafika maeneo hapa Kijitonyama na ukawa mzuri kutokana na muonekano ulikopo nao na kubadilika. Lakini kwenye uzinduzi huu watu wengi sana wamehudhuria maarufu, lakini nikwambie tu hapa niko na mwanadada kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie wa kuitwa Esha Buheti. Sister, mambo mzima?
Poa poa, mzima kabisa.
So unazidi kung'aa tu kila day.
Ah, sizeeki, nimegoma.
Kwanza nikushukuru sana kwa chakula chako kitamu sana ise.
Shukran sana, shukran sana.
Okay, watu wanasema siku hizi unampiku Shishi. Unamkimbiza Shishi, unamtoa kabisa nje ya ramani. Ni kweli kwa sababu karibia harusi, yani harusi shughuli nyingi ya kwenye mambo ya chakula anaonekana Esha Buheti. Kwa nini?
Hamna.
Kitu gani cha tofauti ambacho unacho wewe Shishi hana?
Acheni unafiki. Unajua kila mtu ana choice zake, tunapeana nafasi. Yeye alishahudumia nyingi. Unajua kutesa kwa zamu. Kwa maybe hii ni zamu yangu. Alafu wengi ambao wananipa kazi ni watu ambao wameshauonja mkono wangu. Na mimi nakwambia ukweli, mkono wangu ukionja huondoki. Yes.
Kwa hiyo tofauti ambayo kwa ukiagiza sema kufanya nao biashara watu wengine kwenye shughuli yako ya chakula na tofauti ambayo anayo Esha Buheti kwenye chakula chake au huduma zake, ni kitu gani cha tofauti ambacho wewe unacho?
Mimi sipiki chakula kama chakula cha kuuza na kupikia chakula kama cha nyumbani. Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa sana ambao ni tofauti na wengine. Panapohitaji nazi nitaweka nazi, sio kijinazi, naweka nazi. Panapohitaji nyanya nitaweka nyanya, panapohitaji mafuta hivyo. Kwa hiyo na keep standard. Yaani napenda ku keep standard sana. Yes.
Okay, poa. Tessy katika uzinduzi wa leo ni, I mean katika uzinduzi wa Tessy leo ni mzazi mwenzake na Aslay. Kuna ukaribu wowote ambao upo kama wazazi hawa? Kwa nini leo hatujamuona Aslay kwenye shughuli kama hivi? Wewe una ukaribu gani? Kwanza tuanzie hapa. Una ukaribu gani sana na Tessy? Ukaribu wako baina yako wewe na Tessy?
Tessy ni mteja wangu. Ni mtoto ambaye ananisupport sana. Nakwambia ukweli. Tessy popote ninapomwambia ofisi yangu imehamia naye anakuja. Na ni mtu ambaye anakubali mkono wangu mpaka nashindwa kuambia. Amepita sehemu ngapi za kula mpaka amekuja kwangu. Kwa hiyo ni mdogo wangu.
Okay, poa. Tuchukulie hapo hapo nafasi kama dada. Wewe kama dada haukuona labda umuhimu labda wa Tessy angemwalika mzazi mwenzake kama tunavyoona kwamba wanasaidiana kwenye kulea hata kwenye hii biashara kwenye maendeleo, sio mbaya kusapotiana. Haukuona labda kitu kama hicho, labda hata kumshauri labda?
Kusema eti ni mshauri siwezi, kwa sababu kwanza sikujua kwamba nitakuja hayupo, na hata kama hayupo mimi si mtu sahihi kuongelea kuhusu Tessy na Slay. Ili swali direct ungemfuata mwenyewe Tessy, nahisi anajibu zuri zaidi kuliko mimi. Yes.
Okay, poa. Tuachane mambo ya Tessy leo, ingawa tupo kwenye uzinduzi wake. Tumekuona kwamba ulikuwepo kidogo kwenye ukaribu wa mahusiano baina ya Ebitoke na Yusuf Mlela, na walivyoachana ulionekana baada moja hapo interview ulikuwa unalalamika sana, ukupenda lile tukio, lakini finally juzi hapa tumeona kupitia Instagram ya Ebitoke bwana wamerudiana. Sasa watu wako wanajiuliza hii ni kiki au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Wewe kwa mtazamo wako unaweza kutuambia nini kama dada ambaye ulikuwa karibu sana kwenye hayo mahusiano?
Ule ugomvi wa mwanzo ulitengenezwa ilikuwa ni kiki ya kupromote tamthilia yetu inaitwa Kauli. Na ndio maana watu walikuwa hawajui tunaambiana na Mlela leo tuposti nini? Ebitoke, hey, are you fine mimi nikiposti ke posti dadake. Tulianzishe. Sijui tumfuate Mlela tukampige, hiyo tuachane na tufanye. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kiki. Sema wabongo ni wepesi kuamini kitu wanachokiona. Ukuta wale hata hawajarudiana wala hawakuwa wapenzi. Sema tu kwa sababu tuliwajengea mazingira ya kuaminisha kwamba watu wanatoka. Kwa hiyo wakiona zile video zao za pamoja wanachanganyikiwa.
Okay, poa bwana. Sasa dada Esha Buheti, kwa kumalizia tu, na kama tunavyojua kwamba una imani unamjua Diamond na ni nahisi hata unaweza ukawa mshabiki yake kimziki wake, vitu kama hivyo, na tunajua kwamba alikuwa na mahusiano baina yake yeye na Tanasha ni wazazi wale, na juzi kati kama tunavyokumbuka wameachana. Hii issue ya Diamond ni msanii mkubwa kama kioo cha jamii pia vile vile ameonekana ni mtu wa kubadilika badilika na wasichana kila siku, kwamba anampata mwanamke anakuwa anazaa naye, lakini yule mwanamke unakuta hadumu naye kwa muda mrefu anaondoka. Wewe unahisi kama nawe pia ni msanii, unahisi kisanii kama kioo cha jamii inakuwa inaleta picha nzuri sana kwa jamii, au una neno gani la kusema baada ya kuona hicho kitu?
Diamond ameachana na Tanasha.
Na tayari.
Wameongea ndio yale ya watu wa Instagram kwamba wakiamua kuweka jambo lao linaaminika.
Hicho kitu kinaonekana hata Tanasha mwenyewe ameonekana amepost vitu kama hivyo, anaonekana ame break up.
Amesema kwamba ameachana na Diamond. Kwa sababu mimi siwezi kuongelea maisha ya mtu kama sina uhakika nayo. Kwa hiyo kwenye hilo naomba tuliache kama ilivyo, kwa sababu hata angekuwa ameachana naye, mimi ni nani wa kumpangia yeye aishi vipi? Au mimi ni nani wa kumwambia Diamond kuwa na huyu usiwe na huyu? Ina maana wanawake wenyewe waoni kwamba huyu kazalishwa kaachwa na mimi naenda pale pale. Ni wakati wake. Mimi siwezi, sina cha kumshauri. Anajua nini kiko beta kwake.
Okay, poa. Kwa kumalizia tu kabisa, tumeona wasanii siku hizi mnakuwa mnafanya biashara nyingi sana. Yaani kuachana na the way tunavyowajua kama wasanii kama Tessy, sasa hivi amefungua naye sehemu ya makeup studio yake. Wewe pia una sehemu ya chakula, Shishi naye tumeona hivyo. Yeah, so unawapa neno gani kama ushauri kwa wasanii ambao wapo leo maybe wanategemea ni kazi tu ya usanii hiyo hiyo? Unawapa ushauri gani wewe kama dada ambaye tayari tumeshakuona kwenye biashara?
Sina cha kumshauri mtu. Kila mtu na akili yake. Hawa watu hawashauriki. Kwa age tuliofikia, mimi sasa hivi na miaka 36. Nikakae nimshauri mtu wa miaka 40, namshauri nini? Nimshauri mtu tayari ana magego mpaka kesha yangoa, yameota tena, yameng'oka mpaka sasa hivi hayaoti. Unamshauri nini? Maisha sasa hivi kuna kushauriana. Maisha sasa hivi jifunze kutokana na nyakati tulizokuwa nazo. Wanasema huyu mzee kabana hamna hela, hela ipo, lakini hela iko kama ndege. Stawisha mti wako, ndege watakuja watatua. Wewe umekaa unasema hela hamna, itatoka wapi? Eti hela ije hodi, fungua wallet mimi niingie mimi hela. Wewe.
Bwana Esha, mimi naomba nikushukuru sana bwana. Alikuwa Esha Buheti kutokea kiwanda cha Bongo Movie na alikuwa kwenye uzinduzi wa Tessy Touch, sehemu ya kufanyia makeup na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Twitch kutoka Kaskazini. I'm sign out.